Naona kwamba Mungu ana uangalizi unaolipiza sana na mkali pamoja na utawala kwa mzunguko wa uhai na mauti wa wasioamini. Kwanza, Mungu ameweka sheria mbalimbali za mbinguni, amri na mifumo katika milki ya kiroho, na baada ya kutangazwa kwa hizi sheria za mbinguni, amri na mifumo ambazo zinatekelezwa kabisa kama zilivyopangwa na Mungu na viumbe wenye nyadhifa rasmi mbalimbali katika ulimwengu wa kiroho, na hakuna anayethubutu kuzikiuka. Na kwa hivyo, katika mzunguko wa uhai na mauti wa wanadamu katika dunia ya mwanadamu, mtu awe amepata mwili kama mwanadamu au mnyama, kuna sheria kwa yote mawili. Kwa kuwa sheria hizi zinatoka kwa Mungu, hakuna anayethubutu kuzivunja, wala hakuna awezaye kuzivunja. Ni kwa sababu tu ya huo ukuu wa Mungu na kwa sababu kuna sheria hizo, ndio ulimwengu yakinifu uonekanao kwa mwanadamu ni wa kawaida na wenye mpangilio. Ni kwa sababu tu ya ukuu wa Mungu ndipo mwanadamu anaweza kuishi kwa amani pamoja na ulimwengu mwingine ambao hauonekani kabisa kwa mwanadamu na kuweza kuishi nao kwa amani, vitu ambavyo vyote haviwezi kutenganishwa na mamlaka ya Mungu. Baada ya maisha ya mtu ya kimwili kufa, roho bado huwa na uhai. Basi ni nini kingetendeka ikiwa roho ingekosa utawala wa Mungu? Roho ingezurura kila mahali, ikiingia kila sehemu na hata kudhuru viumbe hai katika ulimwengu wa wanadamu. Madhara hayo hayangekuwa tu kwa mwanadamu bali pia kwa mimea na wanyama, ila wa kwanza kudhuriwa wangekuwa watu. Kama hili lingetukia, roho kama hiyo ingekosa uendeshaji na kuwadhuru watu kwa hakika na kufanya mambo maovu kwa hakika. Basi pia kungekuwa na ushughulikiaji ufaao wa roho hii katika ulimwengu wa kiroho. Ikiwa mambo yangekuwa mabaya, roho haingeendelea kuwepo, ingeangamizwa. Ikiwezekana, ingewekwa mahali fulani halafu ipatiwe mwili. Yaani, utawala ulimwengu wa kiroho kwa roho mbalimbali umepangiliwa na kutekelezwa kulingana na hatua na sheria. Ni kwa sababu tu ya utawala huo ndio ulimwengu yakinifu wa mwanadamu haujatumbukia kwenye machafuko. Ndio mwanadamu wa ulimwengu wa kuonekana ana akili ya kawaida, urazini wa kawaida na maisha ya kimwili yenye mpangilio. Ni baada tu ya mwanadamu kuwa na maisha ya kawaida ndio wale wanaoishi katika mwili wanaweza kuendelea kufanikiwa na kuzaana katika vizazi vyote.